Polisi nchini Kenya wamelazimika kutumia mabomu ya machozi kuwatawanyisha waandamanaji katika mji mkuu wa Nairobi wanaopinga baadhi ya hatua zinazopendekezwa na serikali za kutoa ushuru mpya au wa juu zaidi kwa bidhaa zikiwemo mafuta. Mojawapo ya hatua kuu zinazopingwa katika mswada wa fedha ambao unapingwa na wengi ni tozo mpya ya 3% ya nyumba kwa wafanyakazi wote wanaolipwa mishahara na kuongeza ushuru wa ongezeko la thamani kwenye mafuta hadi 16%. Mswada huo pia unataka kodi kwa bidhaa za urembo, sarafu za mtandaoni na mapato yatokanayo na mitandao ya kijamii ni miongoni mwa hatua ambazo zimepingwa na Wakenya wengi. Makumi ya waandamanaji walikuwa wakijaribu kukusanyika katika bustani moja katikati mwa jiji la Nairobi kabla ya kuandamana hadi bungeni kuwataka wabunge kukataa mapendekezo hayo. Vyombo vya habari vya ndani viliripoti kuwa baadhi ya waandamanaji walikamatwa. Wabunge wanatazamiwa kujadili mswada huo siku ya Alhamisi, huku kukiwa na onyo lililotolewa na Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua dhidi ya wanaopinga mapendekezo hayo. Na hii ni Nia Media tena na tena. Kwa habari za kitaifa na kimataifa ni Nia Media, burudani na biashara ni Nia Media. Vile vile kwa habari kamili unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike zaidi.